Oti.
Kobembe.
Upendo.
Niliahidi kutomwacha katika hali yoyote ile, lakini sasa naona anakosa kabisa ujasiri wa urafiki wetu kati ya mimi na wewe, hata kama amevunja makubaliano yetu na ahadi tulizojiwekea, lakini bado nampenda sana Kobembe. Sitamani kumkosa wala kumpoteza katika maisha yangu, kwa sababu yeye ni sababu mojawapo iliyonifanya mimi kuja huku mjini. Naomba unisamehe sana shoga yangu Nima.
Ina maana mwanaume unayempenda wewe ndio mwanaume ambaye mimi nampenda.
Imewezekana vipi Upendo kuongozana na Nima? Kuna kitu gani kinaendelea kati yao? Ni kweli nampenda sana Nima na niko tayari kumsamehe kwa yote aliyofanya kwa sababu amekiri makosa yake. Lakini vipi kuhusu Upendo? Vipi ahadi tulizowekeana? Vipi kuhusu mipango tuliyopanga hapo awali? Nimekukosea sana Upendo. Najua tulikuwa tumepanga vingi sana, lakini leo hii nimekuwa kama msaliti kwenye moyo wako. Wala sio jambo baya, Mimi naamini kwangu itakuwa jambo zuri na kwako pia.
Niambie kitu gani?
Jana niliongea na baba kwenye simu. Hivyo aliniambia naweza kwenda mjini kwa sababu kujitafutia maisha yangu mapya. Kwa hiyo nikaona mimi siwezi kuondoka pasipo kukupa taarifa ya kipenzi changu. Nikaona bora nikuite sehemu kama hii tu enjoy, alafu nikuage. Mimi natarajia kwenda mjini. Tafadhali naomba unipe ruksa yako.
Kobembe, mimi furaha yangu sio maisha mazuri wala kuishi katika sehemu nzuri. Mimi furaha yangu ni kuishi karibu na wewe. Na hata maisha ya kijijini ninayafurahia kwa sababu nipo na wewe Kobembe. Kwa hiyo mimi sipo tayari kukuruhusu wewe uondoke kwa sababu mimi furaha yangu ni wewe. Na siwezi kuishi bila wewe Kobembe, na hilo nalijua.
Mimi nakupenda pia Upendo. Mimi pia furaha yangu ni wewe. Na ndio maana nimeshindwa kufanya maamuzi yote pasipo kukupa taarifa wewe. Hivyo kila kitu mimi naamini kitakuwa sawa. Mimi pia nahisi kabisa nakosa ujasiri kuishi mbali na wewe. Kuna mambo tunaenda kuweka sawa. Nikifika kule nadhani nitaambia baba yangu anifanyie mpango wa kupanga. Hivyo mimi nitakutumia na wewe utakuja kuishi wote. Sasa hivi mawasiliano yapo. Ndio najua utaishi kwa kipindi kigumu pasipo kuniona. Na mimi pia itakuwa hivyo hivyo. Lakini mimi na mimi nitaendelea kuwasiliana. Alafu hii ni kwa faida yetu wote, wala sio kwa faida yangu peke yangu. Tafadhali naomba unipe baraka zako mpenzi wangu, ili niweze kwenda kufanikisha hichi ninachokifikiria. Mimi natamani kuona tukiwa tunaishi maisha mazuri, maisha yenye mabadiliko, tubadilishe walau hata familia zetu za huku kijijini.
Sawa, mimi naweza kuelewa Kobembe, lakini huko mjini unajua kuna wanawake wengi na ni wazuri kunishinda mimi. Vipi ukiniacha?
Sijawahi kufikiria kama kwenye dunia itakuja kutokea mwanamke mzuri kukuzidi wewe. Siku zote za maisha yangu utaishi kwenye moyo wangu. Sijawahi kufikiria kukupoteza wala kukuacha katika hali yoyote ile. Upendo, wewe ndio mwanamke pekee ambaye niliamua kujitoa na kuaminisha moyo wangu kwamba wewe ndio faraja yangu. Tafadhali naomba uwe na imani na mimi. Niliahidi kukupenda, nitakupenda leo, kesho mpaka siku ya mwisho ya maisha yangu. Hakuna siku ambayo nimefikiria kukuacha. Mimi nakupenda sana. Tafadhali naomba uniamini.
Sawa, nakubali, lakini kwa makini huko mjini. Wakikuiba.
Usijali.
Mbona umevunja ahadi yetu Kobembe? Ulisema hautakuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu. Imekuwaje umekuwa naye? Na mbaya zaidi, kwa nini huyo mwanamke alikuwa rafiki yangu? Lakini isingekuwa rahisi kwa mwanaume aliyekamilika kuvumilia siku zote hizi. Na kuhusu mtu ambaye amekuwa ni rafiki yangu, huenda ndio imekuwa sababu ya mimi kukutana na kipenzi changu. Mimi nimeshakusamehe. Ni marafiki yangu, utanisamehe sana, maana nampenda sana Kobembe zaidi ya rafiki wetu, na yeye ni sababu mojawapo ya mimi kuja mjini.
Hivyo siwezi kukubali kumpoteza kiwepesi kiasi hicho.
Hakuna tatizo lolote Malesa, ila naomba unisikilize kwa makini. Malesa, naomba unisamehe sana. Nasisitiza kwa hichi nitakachokiongea, naomba unisamehe. Nimeharibu mahusiano yangu mimi na mtu ninayempenda kwa sababu yako wewe. Malesa, mimi nampenda sana Oti na najuta kwa kitu ambacho nimekifanya. Laiti ningejua kama nyinyi ni marafiki, wala nisingesubutu kuwa na mahusiano na wewe na nisingekukaribia hata chembe. Siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe. Nimeshakwambia nahitaji furaha yangu na Oti ndio furaha yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Habari yako shemeji?
Salama.
Sasa Malesa amenipigia simu. Ameniambia kwamba akipigia simu yake upokei, na ukipokea unamjibu vibaya. Unaweza ukaniambia nini shida?
Huyo mtu ambaye unamzungumzia kwamba sipokei simu zake, ndio nimetoka kuongea naye sasa hivi na nimeshamwambia ukweli. Kwa hiyo sioni kama kuna haja yoyote ya kudiscuss kuhusu yeye.
Ujue shemu, kitu usichokijua katika mahusiano changamoto ni lazima kuwepo. Kwa hiyo ni vizuri sana mkakaa mkajadiliana kuhusiana na swala hili.
Kwa sasa nazingatia tu furaha yangu, na yeye tayari nimeshamwambia mimi kuna mtu ninayempenda na wala si yeye. Alafu ni bora nimemwambia ukweli nikamwacha na maisha yake kuliko nikamuumiza. Vipi mimi niwe na mahusiano na yeye wakati mimi najua sina malengo naye?
Shemu, Brother Malesa anaonekana anakupenda sana. Na ni vyema mngejaribu kukaa pamoja mkatatua hili tatizo. Changamoto katika mahusiano zipo na hazikosi. Sidhani kama mlivyokuwa mnaanzisha mahusiano yenu ilikuwa ni ghafla. Mlikaa mkajadili. Mahusiano ya watu wawili, na usibase sana kwa upande wako. Hivyo kuhusiana na upande wake, unafikiri atakuwa kwenye hali gani kwa sasa?
Kama ulivyosema, mahusiano ni ya watu wawili. Haikuwa na haja ya wewe kukushirikisha. Alafu usichokijua ni kwamba mimi nimeshaamua kumove on na maisha yangu. Na yeye tayari nimemwambia aendelee na maisha yake, niendelee na maisha yangu kuliko mimi nikamuumiza. Hem, sikiza nikwambie kitu. Naona huyo Malesa huyo anahitaji vikao ambavyo havitamsaidia chochote na havina umuhimu. Hata faida yenyewe havina. Kwa hiyo mimi ninachokiona ungefuata tu mambo yako, ukachana na haya mambo ya Malesa.
Oti, Nima anakupenda, lakini Pendo anakupenda zaidi. Nimeongea hivyo kwa sababu ninaona jitihada zake kutokana na wewe ulivyonihadithia.
Imagine mwanamke kama umekuwa naye toka kijijini na malengo mengi, mpaka unakuja mjini mmeahidiana bado mtaendelea kuwa pamoja. Ukija huku ukajitafuta ukafanikiwa, utaenda kumchukua. Lakini yeye kwa sababu anakupenda ameamua kuja kukufuata wewe. Huoni kabisa huyu ni mwanamke anayekupenda na ni mwanamke ambaye ni sahihi kwa upande wako. Huyu Nima umemkuta mjini, yule umeanza naye. Wa ndugu yangu, kuwa makini, isije ikakukuta habari ya fisi na harusi mbili. Naposema fisi namaanisha wewe, na harusi mbili ni wale mabinti wawili, Nima pamoja na Upendo. Fisi alialikwa kwenye harusi mbili, akaamua aende kwenye harusi zote, akajikuta anakosa vyote kutokana na ule muda ambao alikuwa anaupoteza, anaenda huku anaenda huku, anaenda anarudi, anaenda anarudi, akajikuta chakula kimeisha, hajapata faida ya kusherehekea harusi zote mbili. Pointi yangu ni kwamba wewe ndio fisi na wale mabinti wawili ni harusi mbili. Chagua harusi moja ukae utulie ule chakula, vinginevyo utakosa kote, kama alivyokosa bwana fisi.
Fisi, harusi mbili.
Odi. Kobembe. Kobembe. Kobembe.
Oti, najua hutamani tena kuniona kwenye uso wako wala kwenye mboni za macho yako, lakini nimetambua makosa yangu na ndio maana niko mbele yako. Naomba unisamehe. Pia tambua mimi ni binadamu, nina uwezo wa kukosea muda wote ule. Mimi sio malaika kusema siwezi kukukosea. Oti, hakuna ambaye anafanya makosa asisamehewe. Naomba unisamehe. Bado nakuhitaji katika maisha yangu.
Hicho sicho kilichonileta kwa sasa. Kilichonileta ni Upendo. Nina mazungumzo naye. Tafadhali naomba uniambie Upendo yuko wapi?
Pendo ameamua kurudi kijijini kwa sababu alikuja mjini kwa sababu ya mwanamume anayempenda. Alikuja mjini kwa sababu yako wewe. Baada ya kugundua kwamba una mwanamke mwingine, hajaona sababu kuendelea kubaki mjini, akaamua kurudi kijijini.
Sawa. Samahani, lakini unaweza ukanipatia namba zake za simu?
Pendo ana simu.
Pendo.